Jambo mtazamaji, karibu ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, hatimaye siku imefika ambayo ilikuwa imepangwa rasmi kwa ajili ya public participation kuhusiana na ile impeachment ya Rigathi Gachagua, na tayari wananchi wameanza kujitokeza sehemu tofauti ili waweze kutoa maoni yao kuhusiana na impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z ambao wanapinga hii impeachment ya Rigathi Gachagua wameanza kutoa maoni yao na kusema ya kwamba kama wanamuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, basi hata William Samoei Ruto hakuwe impeached. Yaani kwa kifupi wanasema ya kwamba waende wote, wafanyiwe impeachment wote. Hayo ndio maoni na msimamo wa vijana wa Gen Z na wa Kenya kutoka pale jijini Nairobi. Na hapo jana, mtazamaji wangu, ujumbe kutoka kule Nyeri ni kwamba wao hawataki kushirikishwa katika hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na habari ambazo tunazipata asubuhi ya leo ni kwamba tayari kutoka kule Nyeri maandamano yameanza kushuhudiwa kupinga impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, tukirudi hapa jijini Nairobi, nataka tu nikupe fursa kidogo uweze kutazama vile ambavyo hali ilivyo kwa sasa, halafu tutaendelea.
Tumechoka kuambiwa fulani ni mbaya na fulani ni mzuri. Na mimi nasema hivi leo, embe moja ikioza kwa kikapu yote yameoza. Nasema kufa driver, kufa makanga. Kwa uongozi yote iliyopita, serikali yote imekuwa kwa uongozi, hatujaona yale tumeona. Watoto wetu ndio wale tunawaita Gen Z, wametoka barabara pia wamechoka. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa kama mwakilishi wa Starehe, mimi Starehe wako hapa, tumechoka. Mumechoka? Mumechoka. Na tunasema, na mimi nasema hivi, hii mambo tunaambiwa ati heshima imekosa. Hata mimi najua heshima inunuliwi kwa duka mwenzangu. Na hii heshima imekosa ni kwa sababu nipe heshima nikupe heshima. Na hii heshima imekosekana kwa sababu haunipi heshima, hata mimi sikupi heshima. Na sasa mimi nasema kama ni kuenda, hashtag fagia yote.
Thank you very much. Thank you very much. Hiyo
Halo, halo, halo.
jina lako na pahali unaishi.
Haya, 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 haya. Wakenya oye! Wakenya oye! Mimi mtu wa Starehe Polling Center, Kenya Polytechnic. Na mimi nasema ya kwamba mimi nilianzia huko 20002.
Jina.
Na majina naitwa Peter Maina. Na vile mimi nasema, ile kitu mimi nasema, hii serikali ni sisi tulichagua. Mimi nilikuwa chairman wa Hustler Nation. Na nikiwa chairman wa Hustler Nation, sisi ndio tulikuja tukazunguka hii Nairobi mzima, tukaenda Keno, tukaenda kila mahali. Na mimi vile nasema, ikiwa Gachagua ni mbaya, kila hata Ruto ni mbaya, sisi wote waende wote. Hakuna kubakisha. Kufa dereva, kufa makanga. Kitu ya pili mimi nasema, mimi kama pale Starehe, yeah, kama pale Starehe nasema ya kwamba kuna kipengele iko pale sisi inatunguza kwa watu wetu wa pale Marikiti. Sisi watu wa Marikiti, sisi kama Starehe tuko na soko yetu. Hakuna haja sisi tuambiwe ati soko yetu ya Starehe inapelekwa pahali pengine. Mimi niko neighbor pale nakaa pale kwa mheshimiwa. Kuna Mathare North tulikuwa tunatetea soko ya huko kweko. Na hiyo ilikuwa kweli ya Mathare North na tulitetea. Kwa hivyo kila mahali na kila soko, every constituency inapaswa kuwa hapo. Na hiyo kitu sisi in fact Marikiti ndio inakuwa soko kubwa ya East Africa, si ya kabila moja, ni ya East Africa. Tunatoa madizi kutoka Uganda, machungwa kutoka Tanzania, kila mahali. So mimi nasema ya kwamba ikiwa ni kwenda, wacha wote waende.
Kitu ya pili, mnasema mambo ya corruption. Kuna kipengele pale ya corruption. Mimi nasema ya kwamba hakuna Mkenya hapa ambaye amekuja hapa wakati
Fellow Kenyans, Occupy Parliament Season 2 is loading. The streets are calling us. We have a missed call from the streets, and we are not known to reject a call of the streets. We love the streets, and the streets love us. This week on Friday, the public participation hearings for the impeachment of Rigathi Gachagua will be done in various parts of the country. I will be posting to you on my social media pages the location where the public participation will be held. I would like you Kenyans to turn up in large numbers wherever you are in Kenya. And the message is simple. What is good for the head is good for the neck. Two is better than one. Impeach them both. Whatever the Honorable Rigathi Gachagua has done, the Honorable William Ruto or the Dishonorable William Ruto has done it twice or thrice or more than 10 times, and there is evidence to that. So why not impeach them both? Why shouldn't we get rid of bad leadership and begin afresh? This is going to be our message at every single place where public participation will be held all over the country. That we want to get rid of bad leadership in Kenya, beginning now.
Mtazamaji wa Kenya ni kama wamechoshwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, kulingana na yale maoni ambayo wanayatoa siku ya leo kuhusiana na impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wanataka hata parliament iweze kuwa dissolved na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua waende nyumbani, kwa sababu kama Rigathi Gachagua ako na shida, pia William Samoei Ruto ndiye ako na ile shida kubwa zaidi, kwa sababu yeye ndiye anaongoza hii serikali yote ya Kenya Kwanza. Na kama Rigathi Gachagua hafanyi kazi vizuri, basi yeye ndiye anafanya ile mbaya zaidi. Na sasa Wakenya wanapotoa maoni ya kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, msimamo wao ni kwamba wanataka wote wakuwe impeached, waende nyumbani na serikali ingine mpya iweze kutengenezwa, kwa sababu ni kama William Samoei Ruto ameshindwa kutengeneza hii serikali yake. Yeye ni kama hakuwa tayari kuiongoza nchi ya Kenya kwa vile ambavyo inafaa. Wananchi wamekuwa wakiteseka, ili hali William Samoei Ruto aliwapea promises ya kwamba angekuja kutengeneza maisha, atawapea kazi, maisha itakuwa mzuri, atainua mama mboga, atainua bodaboda. Lakini sasa hivi yale mambo ambayo yanashuhudiwa hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, ni tofauti sana. Yaani mambo yanakuja kila uchao, mambo yakuja kumuumiza mwananchi wa kawaida. Na sasa baada ya kutoelewana na Rigathi Gachagua, wanataka kumuondoa ndani ya serikali. Wakenya wanasema ya kwamba shida sio Rigathi Gachagua, shida ni uchumi wa Kenya ambao unaendelea kuharibika, na ni jambo ambalo William Samoei Ruto anastahili kulizingatia ndani ya uongozi wake, lakini ni kama ameshindwa. Sasa wameanza kupambana na Rigathi Gachagua, wanataka kumuondoa ndani ya serikali, na hapo ndio Wakenya wanaona ya kwamba William Samoei Ruto amekosea, na iwapo Rigathi Gachagua hatakuwa impeached, basi hata na yeye akuwe impeached. Na katika ile karatasi ambayo ni ya kutoa maoni kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua, kulingana na habari ambazo tunazipata kwa Morara Kebaso ni kwamba iko na error tu kidogo, na hii error ni kuwa ni jina moja iko kwenye ile karatasi, waongeze jina ya William Samoei Ruto kwa sababu Wakenya wanataka wakuwe impeached wote. Wakenya wakuwe na nafasi ya kuimpeach both, watoe maoni kuhusiana na wote wawili. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi ya kukufahamisha kuhusiana na public participation, kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, kule Nyeri mambo yameanza kuchemka. Mlima Kenya, Wakenya hawataki chochote ambacho kinataka kumimpeach Rigathi Gachagua.